Basi ngoma inaanza tu, huyu mwalimu anakuja kujikuta anakimbizwa kinoma, unaambiwa. Basi mwalimu anakuja kujikuta anatolewa nduki nduki hadi sio poa. Huyu mwalimu jina lake anaitwa More. Basi unaambiwa yeye alikuwa anapiga kinoma watoto wa watu shule. Huyu mwalimu basi alikuwa anatembeza stiki kinoma kwa wanafunzi hata bila sababu. Sasa leo mwalimu kampiga mtoto wa mama mmoja hivi. Huyu mama jina lake anaitwa Efe. Basi unaambiwa Efe pamoja na mtoto wake wamechafukwa kinoma. Basi Efe pamoja na mtoto wake wenyewe wanamnyosha kinoma mwalimu. Efe pamoja na mtoto wake basi wanakuja kujikuta wanaharibu kila kitu cha huyu mwalimu. Oya, mbona mwalimu kilichomkuta ilikuwa sio poa. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kutazama huu mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name, mimi naitwa Come on, you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na dondosha comment yako, changia hii topic ya leo. Dondosha comment yako hapo chini, niambie ni kazi gani ambayo unaamini hii kazi lazima tu itakuwa inalana. Ni kazi gani ambayo unaamini moja kwa moja hii kazi imelaniwa na hii kazi ukifanya tu lazima kuna lana utaipata. Kazi ambayo mimi naona kabisa yani ukifanya kuna namna hivi baadaye unaanza kujiona kabisa mbona kama huyu mtu hayuko sawa hivi. Yani kuna kazi ambazo mtu akizifanya hata baadaye akistafu unaona kabisa maisha yake kwa jinsi ambavyo yanaendelea hii kazi ilikuwa inalana. Kazi gani? Come on. Kazi ya upolisi mwenetu. Mapolisi wengi sana nikiangaliaga jinsi ambavyo wanawatendea raia, halafu nikija kuangalia na maisha yao baadaye baada ya kustafu, naona kabisa kazi ya upolisi kama kuna namna hivi. Mimi nahisi ni kazi ya upolisi ndio kazi ambayo inalana. Wewe ni kazi gani? Dondosha comment yako hapo chini. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi ngoma inaanza pana huyu mtoto katoka shule, lakini mtoto ana hasira kinoma, unaambiwa. Huyu mtoto basi mtoto kakasirika kinoma hadi sio poa. Basi mtoto akawa anaingia hapa nyumbani kwenye geti ile anamuita mama tu. Basi mama akaa anatoka hapa ndani anashangaa tu, mwanangu shida nini? Na huyu mama jina lake anaitwa Efe. Basi huyu mama ni mtata kinoma, unaambiwa. Yani huyu mama ni mama ngumi mkononi. Yani huyu mama unaambiwa ukimgusa ni sawasawa umegusa watu wa Kimara upande wa Gaza. Basi unaambiwa mama yeye kavurugwa kinoma saa zote. Huyu mama basi anakuja kupewa taarifa na mwanae. Basi mtoto wake akawa anamwambia mama, unajua mama, Madam More kanipiga kinoma shule. Madam hata kanipiga bila sababu. Kanaambia nichole yai, mimi nimechola vizuri tu mama. Kanaambia nichole tembo, mimi nimechola vizuri tu, lakini yeye baadaye kaja kunikosesha. Halafu na mwalimu More kanipiga kinoma. Basi mwalimu yeye kanitembezea fimbo hata bila sababu. Basi mtoto akawa analalamika kinoma kwa mama. Basi mama akasema usinitanie, tunaenda huyo kwa Madam More. Basi mama Efe ile akawa anafunga safari ile tayari kabisa kuelekea kwa Madam More. Basi bwana Madam More unaambiwa yeye ana sifa kinoma na saa zote madam anatembea na fimbo tu. Basi mama Efe akawa anamgombeza kinoma madam, kwa nini madam kampiga mtoto wake? Basi madam akawa anamwambia Efe kwamba unajua huyu mtoto wako ni mjinga kweli. Yaani huyu mtoto wako namfundisha saa zote, lakini huyu mtoto wako ni kama boga tu. Yaani saa zote huyu mtoto wako haelewi. Basi mama Efe akawa anagombana kinoma na huyu madam, kwa nini madam kampigia namna hii mtoto wake? Basi lakini madam mwenyewe akawa mtata kinoma kwa Efe. Basi kweli bana. Basi baadaye Efe akawa anaondoka tu, lakini anamwambia madam, mimi nakwambia utaona. Basi baadaye mama Efe wenyewe pamoja na mtoto wake wakawa wanaondoka. Basi mtoto akiwa barabarani akawa anamwambia mama, unajua mama, mimi nina majeraha tu, manake mama madam kanipiga kinoma. Sasa tunafanyaje mama, tulipize kisasi? Basi wakawa wanapanga kwamba twende nyumbani kwake kwa madam tukamtolee kila kitu pale nje, tukamvunjie vunjie vitu vyake. Basi kweli bana, Efe pamoja na mtoto wake basi wakawa wanakuja hapa ndani kwa madam, wanatoa toa kila kitu wanaweka nje tu. Basi wanatoa toa kila kitu ile wanatupa nje tu. Basi huko upande wa pili Madam More yeye na masifa kinoma akawa anakutana na huyu mama. Basi akawa anamwambia huyu mama, yani mlete mtoto wako mimi nimfundishe pale shule. Unajua mimi nina akili wewe, mimi nina bonge moja la GPA kama la 5 hivi. Halafu mimi Nina degree kama zote, yani mtoto wako akifundishwa na mimi basi mtoto wako atakuwa genius kinoma. Basi mama akawa anaondoka tu kwamba unajua sina ada ya kuja kumlipa mwanangu afundishwe na wewe. Basi baadaye madam akawa anafika nyumbani, ile madam anakuja kufika hapa nyumbani kwake, basi anamkuta Efe pamoja na mtoto wake wako nyumbani kwa madam, wanamtolea vitu nje tu. Basi ile madam akawa anashangaa nyinyi mnafanya nini? Basi lakini Efe akawa anasema wewe umenipigia mwanangu, sasa ngoja nikuoneshe. Basi madam akaja kujikuta anatolewa kila kitu nje na madam anavunjiwa vitu tu. Basi madam ile akawa analeta jeuli kwamba unajua Efe unafanya nini kwenye nyumba yangu. Mara ghafla mama Efe, basi mama akawa anakuja kwa upande wa nyuma anakamata kipande fulani hivi cha mbao. Mama Efe anasema leo ama zangu ama zako. Basi mama Efe akawa anamtoa nduki nduki kinoma huyu madam. Basi mtoto wa Efe naye pia akawa anashangaa tu, lakini mama akawa anamwambia hebu kamata sufuria hizo tumfukuze huyu madam kuna deki zake. Basi mama pamoja na mtoto akamuungia madam, oya, unaambiwa leo mama alikimbia. Leo mama akaona nimeatimba kwa watu wa Kimara upande wa Gaza wataniua kia Mungu tena. Basi mama alikuwa anachomoka mbio spidi za dunia nzima yani. Basi masaa yakazidi kusonga mbele. Baadaye madam akawa anakuja kurejea hapa nyumbani. Basi huwezi kuamini madam katolewa kila kitu nje yani. Basi madam akawa anasema maisha yangu sasa hivi yako hatari, lazima nihame huu mji. Basi huko ni upande wa pili kwa Efe pamoja na mwanae. Basi mtoto wa Efe yakawa anamwambia mama kwamba mama, sasa hivi mimi siwezi tena kuendelea kusoma pale shule kama madam ni mwalimu. Madam More, manake madam yeye ananipiga kinoma pale shule bila sababu. Kwa hiyo mama, mimi siwezi tena kwenda shule manake nateseka tu. Basi mama Efe ile akawa anambembeleza mwanae kwamba unajua mwanangu, usijali, mimi nitakuhamisha shule, basi usijali mwanangu, utaenda atakusoma mjini. Basi huko upande wa pili ni kwa Madam More. Basi Madam More yeye akawa anazungumza na simu kwamba sasa hivi hawezi tena kuendelea kufundisha hapa kijijini. Madam hapa kuna maadui zake, basi hao maadui wanaweza kumzingua madam muda wote ule. Basi madam akawa anaomba nafasi ya elekee zake town. Na basi huko ni nyumbani kwa mama Efe. Leo mama Efe akawa anashangaa mtoto wake anagoma kabisa kwenda shule. Anasema mama, mimi siwezi kwenda shule kama nilivyokuambia, manake namuogopa kinoma Madam More, na hisi mama nikienda shule madam ataniumiza. Basi mtoto wake na Efe akawa anagoma kabisa kwamba mama, mimi kwenda shule hapana, labda nihamishwe ile shule kwa Madam More kwa sababu madam anakuwa mkali kinoma kwangu. Basi mama Efe akawa mkali kinoma kwa mwanae kwamba mtoto wake aende shule, lakini mtoto akawa anagoma kabisa kwenda shule. Basi huko upande wa pili kwa Madam More, yeye akawa anazungumza na udada kwamba unajua mimi siwezi tena kuendelea kufundisha hapa kijijini, manake hapa kijijini basi siku moja watu wanaweza taka kuniua, watu hapa kijijini ni watata kinoma unaambiwa. Basi Madam More yeye akawa amekamata mabegi na ni safari ya kuelekea town leo. Basi kwale bana, Madam More basi akawa anafunga safari mpaka kwa rafiki yake mmoja town. Huyu rafiki yake anaitwa Cindy. Basi Madam More akawa anamwambia huyu rafiki yake kwamba unajua rafiki yangu, nitafutie kazi yote ile ya kufanya, hata kazi ya kumfundisha binti wa tajiri mimi niko tayari. Basi huyu dada Cindy ambaye kamkaribisha madam akawa anamwambia madam, usijali, kuna moja kati ya baba mmoja hivi yeye kafiwa na mkewe, halafu huyu baba basi anatafuta mtu wa kumtunza mtoto wake pamoja na kumfundisha, basi nitaenda kukuombea kazi kwa huyo baba Madam More. Basi kweli bana Cindy yeye akawa anazungumza na huyu baba kwamba unajua huyu rafiki yangu anaitwa Madam More, basi madam yeye anatafuta kazi yote ile hapa mjini ya kumfundisha mtoto. Basi huyu baba kwa sababu yeye kafiwa na mkewe, huyu baba basi akawa anasema hamna shida, manake pale nyumbani huyu baba ana binti, halafu na yule binti amekosa kabisa mtu wa kumtunza. Basi kwa sababu kuna huyu madam atakuwa anamfundisha na kumtunza pia, ili mradi tu madam ana tabia nzuri. Basi kweli bana Madam More ile akawa anafunga safari, basi wakawa wanaagana na huyu rafiki yake Cindy, na ile tayari kabisa Madam More basi anakuja kwanza kufanya kazi hapa ndani ya kwanza kumtunza huyo mtoto. Basi Madam More anafanya kazi vizuri tu ya kumtunza mtoto wa bosi hapa ndani, kwa sababu huyo bosi kafiwa na mkewe na hana mtu wa kumtunza mtoto hapa ndani. Basi baadaye bosi akawa anamwaga mtoto wake, ile tayari bosi anaelekea kwenye majukumu yake ya kazi. Basi mtoto abakia hapa ndani na Madam More. Basi bosi akiwa kwenye gari, mara ghafla kaa anapigiwa simu. Basi bosi anakuja kupigiwa simu na rafiki yake mmoja wa zamani, ni udada Efe. Basi Efe akawa anampigia huyu bosi, kumbe ni rafiki yake. Basi Efe akawa anamwelekeza huyo bosi kwamba unajua hapa kijijini, yani mwanangu hataki kabisa kusoma hapa kijijini, kwa hiyo mimi nataka nihamie hapo kwako mjini na ili mwanangu asome huko mjini, manake hapa kijijini mwanangu yeye hataki kabisa kusoma pande hizi. Basi kweli huyu bosi akawa anasema hamna shida, wewe andaa tu safari karibu hapa mjini, manake nyumba yangu ni kubwa kinoma. Basi mtoto wako anaweza kukaa pale nyumbani akasoma, hata nawe pia unaweza kukaa, manake nafasi ni kubwa kinoma. Basi mama Efe akawa anasema hamna shida, kesho naingia hapo mjini. Basi siku ambayo inafuata Asubuhi na mapema kuna pambazuka tu, huyu mama Efe basi ameshakamata mfuko fulani hivi wa shangazi Kaja, na hii ni safari ya kuelekea tauni akiwa na mwanae. Basi mama Efe pamoja na mwanae, na hii ndio ikawa ni safari yao ya kuelekea mjini. Basi mama Efe pamoja na mwanae wao wanazinguanaga tu kila saa, oya, ilikuwa sio poa, yani hao wawili ni vituko vya dunia nzima unaambiwa. Basi safari yao ikawa inakuja kuwaleta mpaka hapa tauni. Basi leo anakuja kugonga mlango hapa ndani, kwanza ile mlinzi anawazuia, manake mlinzi anasema hamjui kabisa umama Efe. Basi mama Efe akanampigia bosi simu kwamba tayari nipo kwenye geti. Basi mlinzi akawa anasema hebu mruhusu huyo mama aingie ndani. Basi kweli bana, mama Efe akawa anakuja kuingia hapa ndani akiwa na mwanae. Kumbe hapa ndani ndio pana yule dada Madam More. Madam More baada ya kuhama kule kijijini, basi amekuja kutafuta kazi ya kumtunza mtoto wa bosi pamoja na kumfundisha hapa ndani. Mara ghafla basi Madam More ndio akawa anakuja kushangaa, ha, mbona huyu dada ambaye kasababisha nimehama kule kijijini, huyu dada anakuja kuhamia na mtoto wake hapa ndani, ndio wako na mabegi wanakuja kuingia hapa ndani. Mama yangu hapa ndani nimeshakwisha, yani mama yangu hapa ndani nimeshayakanyaga. Basi hata Efe ile akaa anashangaa tu kwamba udada madam hapa ndani anafanyaje? Manake hapa ndani hii ni nyumba ya dadangu. Dadangu alikuwa ameolewa na huyu mwanaume bosi, na sasa dadangu ameshapoteza maisha, na ubosi alikuwa ni kama rafiki yangu kwangu. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kuishi hapa mjengoni. Hebu kwanza madam usinipigie makelele, hebu kwanza chumba changu kiko wapi? Basi huwezi kuamini, baadaye bibi Efe pamoja na binti yake wenyewe akaa anakuja kamata hiki chumba, ndio kitakuwa chumba ambacho wanaishi hapa ndani. Basi Efe baada ya kuzama hapa ndani na mtoto wake, basi mtoto wake na Efe akaa anasema unajua mama, nina njaa, mimi nataka kupata kitu. Halafu mama, mbona huyu madam yuko hapa mjini, tutakaeje hapa ndani? Basi mama Efe akaa anamwambia mtoto wangu, wewe tulia, yani nitamuonesha humu ndani vituko madam mpaka ye mwenyewe atahama. Wewe tulia, mbona humu ndani atausoma mchezo. Basi huko upande wa pili Madam More yeye akaa anaendelea tu kumfundisha huyu mtoto wa bosi. Basi masaa akaendelea kusonga mbele. Baadaye bosi akaa anarejea kutokea kazini, basi akaa anamkuta Efe ambaye alikuwa mdogo wake na mke wake. Basi Efe tayari ameshakuja hapa mjengoni. Basi bosi yeye akaa anamkaribisha kinoma bibi Efe, manake Efe ni kama rafiki yake, lakini Efe ni shemeji yake pia. Basi Efe ile akaa anatabasamu tabasamu tu anakaribishwa na bosi hapa ndani. Basi masaa akaendelea kusonga mbele. Baadaye mtoto wa bosi pamoja na mtoto wa Efe basi hapa ndani wakawa wanataniana taniana. Basi huwezi kuamini, mtoto wa bosi pamoja na mtoto wa Efe wakawa wanazinguana kinoma. Yaani huyu binti mtoto wa Efe basi akawa anamzingua kinoma mtoto wa bosi, kwamba unajua wewe mtoto wa bosi kwanza unafundishwa na huyu Madam More, alafu huyu Madam More hana hata akili. Madam More alikuwa ananipiga kinoma shuleni kijijini. Yaani huyu madam hana akili, na wewe kama unafundishwa na madam basi utakuwa hauna akili. Basi hao watoto wakawa wanagombana tu. Baadaye madam akawa anakuja kuamlia ugomvi na huyu mtoto wa bosi, basi akawa anasema huyu binti ndio mkorofi. Na baadaye kweli binti akawa anakuja kukimbilia kwa mama Efe kwamba mama Efe, huwezi kuamini madam kanichapa, madam kanizingua. Basi mama Efe yeye ni mtata saa zote, akawa anasema ngoja huyo Madam More anijui, yani hapa ndani nitaenda kumwashia moto mpaka ataamini. Embu mwanangu kwanza twende. Basi Efe akawa anakuja kwa Madam More hapa ndani wanazinguana, hapa ndani wanapigana vijembe hadi sio poa. Basi masaa akaendelea kusonga mbele. Baadaye madam yeye akawa anaendelea kumfundisha huyu mtoto wa bosi, na basi baadaye bosi akawa anarudi. Basi bosi akawa anazama ndani, na huku bosi anampongeza kinoma madam anafanya kazi nzuri. Na basi madam akawa anaendelea kumfundisha mtoto wa bosi, lakini huyu madam anamfundisha mtoto wa bosi vitu havieleweki. Basi anasema mtu akiwa na pesa nyingi kinoma anaitwa bilionea kwa sababu ana mabilionea, na mtu akiwa na miela mingi kinoma huyu mtu anakuwa na mamilionea. Basi na yeye mwenyewe alikuwa anaitwa milionea. Basi na huyu mtu akiwa na kiwango cha laki, huyu mtu alikuwa anaitwa lakinea. Alafu na huyu mtu akiwa na utajiri wa maelfu, huyu mtu alikuwa anaitwa maelfunea. Lakini mtoto wa bosi akaa anastuka, mbona huyu mwalimu kama ananipiga? Huyu Madam More mbona kama ananifundisha elimu ya kiwaki? Eti anasema mtu mwenye maelfu anaitwa elfunea, alafu anakuja kunifundisha kwamba binadamu zamani walikuwa sokwe, kwamba mimi zamani nilikuwa na mkia alafu kaanza kukatika karne baada ya karne. Basi mtoto wa bosi akaa anaona kabisa hii elimu ambayo anafundishwa na huyu madam, hii elimu napigwa, hii elimu ya mchongo wa kia Mungu tena. Basi mtoto wa bosi akawa na mashaka kinoma na huyu madam. Basi masaa akaendelea kusonga mbele. Baadaye madam basi akawa anaitwa huku ndani na huyu bosi. Basi bosi akawa anampongeza huyu madam tangu huyu madam kaja hapa ndani. Basi bosi hapa ndani eti anajikuta na furaha tu. Yaani bosi hapa ndani anasema anajikuta na furahia mpaka sio kawaida yani. Basi bosi akawa anampongeza tu huyu madam. Basi wakiwa wanaendelea kuzungumza hapa chumbani, wakawa wanasikia hapa sebreni kuna makelele kinoma. Kumbe huyu mtoto wa bosi pamoja na mtoto wa Efe wako wanagombana Kinoma. Binti mtoto wa Efe basi alikuwa anamwambia binti mtoto wa bosi kwamba we binti mtoto wa bosi, wacha nikwambie, mama yako alishakufa na ndio maana unafundishwa na huyu madam, na huyu madam hana akili. Basi hao watoto wakawa wanagombana kinoma, na baadaye madam anakuja, basi anakuja kuona hapa ndani ni bonge moja la ugomvi. Oya, hapa ndani kimeumana kimeumana. Basi madam akawa anaamulia ugomvi kati ya mtoto wa bosi pamoja na mtoto wa Efe. Basi mtoto wa Efe akawa anakuja kwa mama hapa ndani, anakuja kusemelea kwamba unajua madam kanipiga. Yani mtoto wa Efe kachangamka kinoma huyo mtoto. Basi mama Efe pamoja na madam hapa ndani ikawa ni full ugomvi tu. Baadaye mtoto wa Efe akaa anafunga safari anakuja kwa bosi. Basi huyu binti wa Efe akaa anakuja kulopoka hapa ndani kwa bosi kwamba unajua binti yako ni mkorofi kinoma, na huyu madam ambaye anamfundisha binti yako, yani huyu madam hana hata kitu, yani huyu madam hana hata akili. Basi mpaka bosi ile akaa anashangaa tu, mbona huyu mtoto wa Efe ni mdogo hivi, lakini huyu mtoto anaongea mpaka sio kawaida yani. Basi baadaye bosi akaa anamuita mama Efe ili akaa anazungumza naye kwamba yani mtoto wako anazungumza, huyu mtoto wako anaongea mambo makubwa mpaka mwenyewe nikaa nashangaa tu, hebu jaribu kumkanya mtoto wako basi. Lakini huyu mama Efe basi akaa anasema yule madam ndio mkorofi, yule madam ndiye ambaye anawagombanisha watoto wawili, madam ndiye ambaye huwa anampiga kinoma mwanangu, anamuonea. Basi bosi akaa anasema hamna shida, mimi nitajaribu kwenda kuzungumza na madam, nyi wawili hapa ndani mwe mnakaa amani amani. Basi huwezi kuamini, baadaye Efe pamoja na mtoto wake wakawa wanakuja hapa sebreni, wanakuja kukamata hivi vitu vya madam, wanavivunja vunja tu hivi vifaa ambavyo madam anatumia kufundisha. Basi mama Efe hacheki na yeyote yule, mama akaa anavivunja vunja tu akiwa na huyu mtoto wake. Basi masaa yakazidi kusonga mbele, basi majira ya usiku akawa yanaingia. Kumbe mama Efe, huyu mama Efe waga anampenda kinoma umshikaji bosi. Wakati huyu mshikaji bosi alikuwa amemuoa dada yake na Efe, na dada yake na Efe tayari ameshapoteza maisha. Basi Efe akaa analeta sobo kinoma kwa bosi usiku wa leo. Bosi ile akaa anakataa tu, wewe vipi, mbona sikuelewi? Mimi nilikuwa nimemuoa dadako wewe, mbona nawe unakuja kuleta mambo namna gani, vipi sikuelewi? Basi baadaye mama akaa anafukuzwa hapa chumbani kwa bosi, na mama anakuja kurejea chumbani kwa mwanae. Basi mwanae akaa anashangaa tu, mama usiku wa leo uliko wapi, mbona nilikuwa sikuoni? Kumbe mama alikuwa ameenda kuleta sobo kwa bosi. Basi huko upande wa pili kwa mwalimu, huyu mwalimu anaendelea tu kumbembeleza mtoto wa bosi hapa ndani, wamelala pamoja. Basi majira ya asubuhi madam akaa anaendelea kumfundisha mtoto wa bosi tu. Basi bosi akaa anaenda zake kazini, mara ghafla anamuona madam anafundisha kwa bidii kinoma yani. Basi bosi yeye akaa anakuja kwa madam, basi bosi akaa anamueleza madam kwamba unajua madam, mimi nakupenda kinoma yani, madam mimi nakukubali kinoma, nahitaji tujenge familia pamoja. Basi dada Efe akaa anasikia, dada Efe anakuja anapiga makelele ile anavuruga tu yani, Efe huwezi kuamini, Efe hajatulia kabisa. Basi baadaye bosi akaa anaingia kwenye gari, huyu bosi, basi bosi anampenda kinoma madam kwa sababu bosi anaamini kabisa madam More katulia. Basi bosi akiwa kwenye gari ile anawaza tu. Basi baadaye bosi akaa anaondoka na akaa anazungumza na mtoto wake kwenye gari kwamba mwanangu, najua Miss More anakufundisha, hebu niambie kuhusiana na Miss More. Basi mtoto wa bosi akaa anasema unajua Miss More baba kanyoka kinoma, Miss More yani ananifundisha vizuri kinoma. Lakini yule Efe, basi mama Efe yeye ni mkorofi kinoma. Mama Efe pamoja na mtoto wake pale ndani wenyewe analetaga ugomvi tu. Basi baba pamoja na mtoto wenyewe wakawa wanapiga stori. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele, baadaye wakawa wanakuja kurejea hapa nyumbani. Basi mama Efe akaa anamuonea wivu kinoma Madam More, Madam More anavyoenda kumpokea mtoto wa bosi. Basi Efe akaa anaonea wivu tu. Baadaye Efe basi akaa anafunga safari, anakuja kwa bosi ile anakuja kumchana kwamba unajua shemeji, mimi nakupenda, basi si unajua tena dada ameshapoteza maisha, basi shemeji hebu kuwa na mimi. Basi dada Efe anamtaka huyu mshikaji, wakati anajua kabisa huyu mshikaji alikuwa ni mume wa dadake na Efe, lakini Efe hata ajali. Basi akaa anampiga sound kinoma huyu bosi, lakini baadaye bosi hataki. Basi baadaye bosi akaa anafunga safari, anakuja kwa madam. Basi bosi anakuja kwa madam, bosi akaa anampiga sound kinoma Madam More. Bosi anasema anamkubali kinoma huyu Madam More, lakini madam basi ile akaa anagoma goma, anaogopa tu. Lakini bosi anakuja kueleza ukweli kwamba unajua mimi nakupenda na mtoto wangu, basi kanaambiwa waga unamfundisha vizuri kinoma. Lakini huku upande wa pili kwa mtoto wa bosi pamoja na mtoto wa Efe, basi mtoto wa Efe akaa anampigia makelele kinoma mtoto wa bosi. Yaani mtoto wa Efe huyu binti basi unaambia mwenyewe hajatulia hata kidogo. Yaani ubinti ni kama vile mamake, binti ni mcharuko kinoma yani. Basi siku sikazi inaendelea kusonga mbele, yakawa ni majira ya jioni. Basi Madam More akaa anapika chakula na huyu bosi akaa anapata chakula hapa sebleni. Basi Madam More kapika chakula kizuri kinoma yani. Ile bosi anakula, basi bosi anajisikia raha kinoma mpaka bosi anatamani kumla hadi mpishi mwenyewe. Basi bosi pamoja na Madam More ile wakawa wanaendelea kupata chakula huku wanafurahia tu. Mara ghafla basi akaa anakuja Efe anakuja kuvuruga vuruga hapa sebleni, Efe anapiga makelele tu unaambiwa. Basi bosi pamoja na madam mwenyewe wakawa wanaondoka tu. Basi Efe pamoja na mtoto wake wao ndio wamebakia sebreni. Yani Wawili wanavurugu dunia nzima. Basi baadaye bosi akiwa amekaa hapa ndani, mara ghafla bosi akaa anapigiwa simu kwamba bosi atoke nje ya geti, kuna mtu anahitaji kumpa ujumbe. Basi kweli bana, bosi akatoka hapa nje akiwa na gari. Mara ghafla kuna mchizi mmoja akaa anakuja kuzungumza na bosi kwenye gari. Basi huyu mchizi akaa anamwambia bosi, bosi, yule dada ambaye unakaa naye pale ndani, Madam More, yule dada kumbe anataka kuuza nyumba yako. Basi mimi nimemwona yuko mtani na yuko na hati ya nyumba yako na alikuwa anatafuta dalali, lakini nilivyoangalia pale kwenye saini nimekuja kugundua kumbe ile saini ni ya kwako. Yaani yule dada Miss More basi anahitaji kuuza nyumba yako bosi, bosi, bila wewe kujua. Kama mimi nabisha, wewe nenda kaangalia ulipoweka hati yako ya nyumba kama ndani ipo. Basi kweli bana, bosi akaa anakuja hapa ndani anakagua. Basi mazingira ambayo alificha hati yake ya nyumba hapa ndani, anashangaa mara ghafla kwenye drawer ipo. Basi bosi akaa anamuita Madam More, anamuuliza hati yake ya nyumba mbona hapa kwenye drawer ipo. Lakini bibia Miss More anasema hajui chochote kile, wala hajawahi kabisa kuiona ile hati. Na bosi tayari kashaambiwa kwamba huyu dada alikuwa amekamata hati ya nyumba, anahitaji kwenda kuuza hii nyumba ya bosi. Lakini madam ile akaa anagoma tu ya mambo ya usikani nayo. Lakini mara ghafla akaa anakuja hudada Efe. Basi Efe akaa anazungumza kwamba unajua bosi, bosi kweli, yani huyu Madam More, huyu madam hajatulia ndo itakuwa ni madam ambaye kabeba hati yako ya nyumba, ila mimi Efe, mimi sijabeba kabisa hati yako ya nyumba bosi. Basi bosi akaa anashangaa tu ni nani ambaye kabeba hati yake ya nyumba, manake hapa ambapo alikuwa ameweka hii hati ya nyumba haipo kabisa. Basi bosi akaona usintanie, akaa anakuja hapa ndani anakagua nguo zote za Miss More, lakini haoni kabisa hati. Basi baadaye bosi akaa anakuja kurejea tena hapa sebreni, kumbe huyu bosi hapa ndani kafunga kamera kisirisiri. Basi bosi akaa anakamata hii tablet yake na ile tayari kabisa anaangalia kwenye kamera ni nani ambaye kabeba hati yake ya nyumba. Basi bosi akaa anatazama kwenye kamera, lakini mara ghafla bosi anachokiona hakuamini, kumbe huyu dada Efe. Basi bibi Efe ndio aliiba hati ya nyumba, na bibi Efe ndio alikuwa na mpango wa kuuza hii nyumba ya bosi, alafu bibi Efe kamtengenezea msara Madam More. Basi leo bibi Efe anakuja kuoneshwa kila kitu kwenye kamera. Leo bibi Efe huwezi kuamini michezo yake yote ambayo alikuwa anafanya, leo bibi Efe inakuja kuonekana. Da, basi bibi Efe hii leo kinakuja kumlamba, tabia zake zote mbaya zinajulikana. Na udada Madam More, kumbe udada alikuwa hajahusika na chochote kile, udada alikuwa kanyoka tu. Basi huyu bosi hapa ndani alikuwa hana masiara kabisa. Bosi akana mtimua kabisa huyu mama Efe. Huyu mama Efe pamoja na mtoto wake waondoke hapa ndani. Kumbe mama Efe yeye alikuwa amekuja hapa mjengoni ili aje kuuza nyumba ya dada. Basi bosi akana watimua kabisa hapa mjengoni. Basi mama pamoja na mtoto leo wanakuja kujikuta kina walamba vibaya, wanakuja kujikuta wanafukuzwa hapa mjengoni, wanakuja kurejea kijijini tena. Manake hawa wawili pale mjengoni walikuwa na tabia mbaya kinoma, unaambiwa. Ama kweli mkataa pazuri pabaya panamuita. Basi huku upande wa pili mjengoni, Madam More pamoja na huyu bosi huwezi kuamini wanapendana kinoma. Na basi bosi akana mkumbatia huyu Madam More na anasema anampenda kinoma, na hivi karibuni tu basi hawa wawili watafunga ndoa na wataoana kabisa. Basi huku upande wa pili kwa Efe pamoja na mtoto wake wenyewe wanafunga safari, wanapiga laba tu kuelekea kijijini, manake tabia zao mbaya zimeshawaponza. Basi ile wanateseka tu mzee. Mara ghafla basi maandishi akawa yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako. Vipi, filamu ilikuwa unyama mingi ama filamu haikuwa unyama mingi? Dondosha komenti yako hapo chini. Na guys, komenti zenu zote bana nimeona kwenye topic iliyopita. Niliuliza swali eti ikitokea mpenzi wako anakuambia saa hii umwachane ile, ungejibuje? Da, kiukweli nimeona komenti zenu mko mbele ya muda mazee. Yani sio wakina dada, sio wakina kaka, wenyewe wanakuambia poa tu. Yani wanasema yani akisema tuachane ile basi wenyewe hawajali. Yani comments ziko mingi sana kiukweli. Guys, da guys I say nyi noma kiukweli yani. Da, mpaka naogopa kupenda kwa staili. Yani kumbe nyi noma mwanangu, nyi mmeshashindikana ise. Yani sio wakina kaka wala sio wakina dada. Wanakwambia yani poa tu, wanakuambia tuachane saa hii poa unyama mingi. Bana comment zenu ziko nyingi sana kiukweli, zote hizi ni comment zenu na da nyi noma sana wanangu, nyi noma yani. Nimewakubali tu bila sababu. Kweli nyi ndio Gen Z. Haya bana. Big time sana kwa comment zenu guys. Lakini pia kama hujadondosha comment yako, dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo. Ni kazi gani ambayo unaamini kazi lazima tu itakuwa inalana? Ni kazi gani ambayo unaamini moja kwa moja hii kazi imelaniwa na hii kazi ukifanya tu lazima kuna lana utaipata? Kazi ambayo mimi naona kabisa yani ukifanya Kuna namna hivi baadaye unaanza kujiona kabisa, mbona kama huyu mtu hayuko sawa hivi. Yaani kuna kazi ambazo mtu akizifanya hata baadaye akistafu unaona kabisa maisha yake kwa jinsi ambavyo yanaendelea, hii kazi ilikuwa inalana. Kazi gani? Come on. Kazi ya upolisi mwenetu. Mapolisi wengi sana nikiangaliaga jinsi ambavyo wanawatendea raia, halafu nikija kuangalia na maisha yao baadaye baada ya kustafu, naona kabisa kazi ya upolisi kama kuna namna hivi. Mimi nahisi ni kazi ya upolisi ndio kazi ambayo inalana. Wewe ni kazi gani? Dondosha comment yako hapo chini. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name you lil though my name man, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku zitakapotoka. Na lakini pia unaweza kushow some love kwa kushare kwa marafiki na itakuwa ni unyama mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here.